My friend, my friend ameingia kwenye building.
Yes sir.
Jamaa ambaye tulikuwa tunaye hapa Clemo.
Tuko na kazi hapa tu.
Tulikuwa hapa sijui aliona nini huko YouTube akaingia, sasa hivi ni superstar Alex Mathenge. Karibu sana kwenye studio.
Mambo vipi Mwende na Clemo?
Iko sawa.
Eh bana, tuko fresh. Pale pale waga cheo chako waga ni gani pale? Ni inspector ama ni corporal?
Ni character tu, yani mimi ni polisi.
Ndio asema ni waga cheo chako waga ni gani?
Ni Alex Mathenge.
Constable ama?
Constable, nimekuwa constable 11 years kwa character.
Oh. Aha.
Kwa hivyo nateseka sana.
Hiyo mic nitatengezewa. Nitatengezewa vizuri.
Yeah, iko on.
Nitumie hii ingine. Hii nyingine unanisikia?
Uko sawa.
1 2 1 2 unanisikia?
Uko.
Noma sana.
Alex Mathenge, mambo, how are you?
Niko poa.
We have not seen each other since you left. Ama tumeonana?
Maze, hatujaonana, tunaongea tu kwa simu. Lakini
Unakuwa lini? 20 ngapi?
2019 nilitoka hapa July.
2019. Ila pale nje watu wamemtambua sana kwenye YouTube pale.
Ondo. Aha. Yep.
Yeah.
Kwenye kama ukicheza character ya polisi.
Yeah.
Ambao wewe unajiita kwa majina yako kamili.
Alex Mathenge is my character name, but majina ya ukweli ni Alex Macharia.
Kwenye
Oh.
Oh.
Ile standard walikuwa wananilipa nayo.
Aha.
Mbona sisi tunajua, mbona mimi wanamuita Mathenge? Ama sisi
Sio ndio brand name, eh?
Oh, hiyo ndo kazi.
Oh.
Si ni kama Clemo na Clement.
Aha.
Watu wanajua Clemo lakini kwa ID ni Clement.
Oh. Ai.
So Alex, uliacha kazi hapa ukaenda wapi?
Nienda kufanya content creation because nili realize that is the time everything is going online. Afu traditional media inaenda ikishrink, yani opportunities zinakuwa kidogo. So nikaona kwa sababu online ina expand, wacha niende nikatengeneze njia huko nje.
Wajua ulikuwa umeanza tangu ukiwa hapa. Mimi nikaa kushangaa mbona hauko, because you were behind the scenes.
Yeah.
You were in the creative desk.
Yeah, it was the creative. Yeah.
Mimi nikaa kushangaa, mbona huyu hakuamua kwa presenter huyu?
That's why nasema chances haziko nyingi kwa industry.
Yeah.
As in there are no chances, so you have to create your chances out there. So kama siwezi fanya comedy kwa radio, si hakuna chance ya kufanya kazi kwa radio, sinaenda online kwa sababu comedy ni comedy.
Okay.
Then maybe when chances come up nitarudi.
Aya, wewe sasa ingia kwa character sasa, umeingia hapa studio. Wewe ni Mathenge sasa, wewe si Macharia sasa.
Hawa ndio Radio Maisha.
Ndio hapa.
Hapa.
Ah, okay. Hawa tuko mbele pamoja.
Hapa ndio wenye papa, hii ndio radio namba 1.
Na hiyo pesa mnapatiana, kwa nini mtanipatia kidogo bana? Si unipatie 50 hata mimi nicheze bana.
Amesema hivyo nikasikia kama anataka kutuuliza kama tumelipia ushuru.
Na mko na license KRA wanaona. We are flaunting your wealth online na mlipi tax. Wewe kwanza uli file nil return wewe.
Huyu Clemo huyo sasa.
Kilemo.
Huyo hakufaili huyo.
Na anaweka online chupa sijui nini, anapiga sherehe wapi?
Alikuwa huko Athi River jana.
Na una file nil. Tutakuongelesha, napitia HR nikitoka hapa na finance.
Ni character ambao ulibuni lini? Tangia kitambo ya kuwa polisi ama ulikuwa umejaribu jaribu zingine zikishindikana?
Naweza fanya nyingi but hiyo ndio ilishika, so nikafanya kwanza watu waifollow, then I'll do the others. So ilikuwa kutoka KU. Nilikuwa nimesomea KU.
Okay.
So out of the characters zenye nilikuwa nafanya, ya polisi ndio ilikuwa the most unique kwa sababu hakuna mtu mwingine anafanya. Ukifanya Mluya kuna Mulamwah anafanya, sijui Makoha, ukifanya sijui Mjaluo kuna watu wengi sana, but ya polisi hakuna mtu mwingine.
Kwa kufanya hiyo character ya polisi ni kuwa umekaa karibu sana na makarao ama ikoje?
Ama wazazi.
Hapana, what happened, eh? Babangu alikuwa anasomea Kericho, Kole, so alikuwa ananipigia story nyingi sana za venye wakale huongea. Alafu ananiambia nikimaliza form 4 nisipopata A za kwenda university atanipeleka polisi nikuwe naongea kama wale wakale alikuwa anafundisha huko. So nikaifind very exciting. Then nikipata every policeman, hata kama ni Meru ama Mkikuyu, anaongea hivyo. So nikaona ni kitu pia naweza adopt, ni wa represent online.
Ukaamua kuwa represent. Ushawahi kutana na wale ambao they think you're a real cop?
Yeah, watu wengi hufikiria hivyo.
Really?
So hata polisi wengine wao kuja wananiambia, mazee bro, mnafanya kazi poa we na Samidoh. Unajua wewe unafanya comedy alafu Samidoh anaimba. Inaonesha polisi tuko na talent.
Oh, wao wanadhani wewe ni polisi wa ukweli.
Polisi, thanks, wananiambia thanks mazee kwa to represent mazee.
Wewe mwenyewe ushaichukulia advantage ya hii situation na ikakupatia mianya ya kwamba yani watu wanakuchukulia ni polisi ukasonga nayo.
Hapana, ni rare. Sijawahi. It's not
Sema tu Mathenge wewe sikuamini bwana.
Sijawahi. Lakini polisi wakinishika na makosa, wao huanza Wanafurahi, tunachukua picha, wanasahau nimekosea, alafu wananiachilia.
Angalia, tuko na Alex Mathenge, unamwonaga pale kwenye YouTube. Channel yako sasa hivi iko na watu mob. Uko na subscribers kibao.
242, yeah.
Sasa 242 242,000.
242,000, yeah. Yeah.
Unasema inalipa.
Inalipa sana. Kwa sababu nikiwa hapa, what happened, eh?
Inalipa sana kuliko Radio Maisha, hivyo ndio unajaribu kutuambia ama?
Si nilikuwa nafanya comedy moja moja, tunafanya na tricky moja moja, then revenue zikaanza kupanda, karibu zinakaribia mshahara. So nikasema nikitoka nje nitie bidii sana, itakuwa hiyo ndio revenue sasa. So right now I can say it pays. I even have a team which I feed people with. So si kitu ya mchezo. Niko na director, niko na videographer, mtu wa graphics, niko na studio inafanya kazi saizi. Nafanya kazi yani. So it pays, it pays.
Kuna wale ambao wakikuona unavaa nguo za polisi wanasema wajua watu watakani kuvaa nguo za polisi. Ishawahi kuletea matatizo aina yoyote?
Haijaniletea juu, unajua ile ni costume. What I did ni tafuta designer mwenye alitengeneza kitu inakaa exactly, hata inakaa kali kuliko ile ya polisi. So it looks exactly like ile ya polisi, but sio. Hata wao wakiangalia wanaona ile ni costume.
Kuna tofauti.
Hata zile majina nimeweka pale si polisi, nimeweka polisi. Alafu kwa crown nimeweka jina makarao na emoji funny funny. So hata wao wakiangalia wakiwa kwa ofisi zao wanaona this is entertainment.
Okay.
So I make believe.
All right.
Yeah.
And of course, tuko naye Alex Mathenge,
Yeah, the security engineer.
the security engineer.
Yes.
Hiyo ina maana gani?
Yaani ni title nilisomea university, hakuna kitu kama hiyo. Security engineering. So badala ya kuniita polisi, unaniita security engineer. Ndio ikae ni title ya maana kama daktari, pilot, sasa mwalimu na engineer.
Security engineer. Oh. Oh. Hivyo. Na engineer, security engineer in the building.
Yes. It is.
Sasa security, nasikia pale pesa mnatengeza.
Yes. Yes.
Ngapi nyingi ushaitengeza kutokana na content pale kwenye YouTube?
In a month. Tuseme from YouTube pekee. Tuseme slightly over half a million.
Wacha.
In a range hapo.
So that is ni every month ama nitegemea na numbers vile zitakuwa sasa hiyo month.
Yani on a good month.
On a good month, you can get half a name.
Half an M.
Really?
Kwa hiyo mwezi ambao ni mbaya mbaya.
That's really nice.
So ukiongeza maybe endorsements zenye uko nazo mbili tatu, appearances mbili tatu, inakaribia na huko mahali huwezi taka KRA wajue sana.
Unasema una pesa. Kwa hivyo aona Alex anatuambia hivi ana pesa.
Ami sio maskini sana. Lakini sina pesa pia sana.
Ulikuwa tunazungumza earlier on, unatuambia kwamba in fact your numbers, most of your numbers zinatoka Tanzania.
Yeah. Yeah, Tanzania is my number 2 audience. So Kenya number 1, number 2.
Really?
Lakini pesa nyingi revenue inatoka US, Canada, Australia na huko nje.
Hiyo ni kutokana na zile mambo za YouTube.
Views. Kuna kitu inaitangwa CPM. CPM ni cost per thousand views. That means ya America iko juu because people advertise more on YouTube. Eh?
Yes.
Lakini Kenya watu skip ad wa advertise YouTube. So views za kule zina pesa sana. So if you do something like character yangu ni international. So if I act like with a Nigerian, itaona Nigeria, Ghana, Australia, wherever. Eh? So napata more revenue from there. Lakini na saa viewership inatoka Kenya na Tanzania. Na Congo kidogo banaangalia hivyo. Bana comment.
So zile ad ambazo waga zina pop hivi kwenye content ya mtu wa ndo zinalipa zile.
Ndio zinalipa ile. So YouTube mnagawana nao 55-45%.
Oh, mnaga.
Wanakupatia 55%. So the more views you have, ama the longer the content, eh? Pia kuna length ya content. Ukiweka kitu ya 1 hour iko na ad breaks nyingi.
Sasa hivi utakuta watu wengi.
Yeah.
Sasa hivi content ikisonga lazima clout is, yani clout, I mean content haiwezi kusonga bila clout.
Yeah.
Sasa hivi especially nyinyi mwanzo content creators wa huko YouTube.
Sisi kina nani?
Ah, ni nyinyi.
Si utaje majina, si kila mtu ana chase clouds.
Ah, ni nyinyi. Ni nyinyi.
Kina nani?
Mulamwah ni nini anaendeleza?
Mulamwah. Sasa hata mimi simuelewi.
Mulamwah
What I know, eh? Me what I know, my opinion is, eh?
maanake kufikia sasa ni kama anazozana na profesa.
Sasa unajua sijui kwa sababu I think the end justifies the means. Labda time zingine ukiona views haziendi, unatafuta clout to push views. So I think by the end of the day kama uko na do kwa bank na kama haiumizi mtu, mi niko na shida kama inaumiza mtu, tuseme maybe mtoto ama wazazi ama kitu kama hiyo, ama kama inaumiza brand yako.
Oh.
So kama inaumiza brand, mi si support. Si support clout. Si lazima nitoe watoto wangu hapo nje, nianze vipindi, nianze kukosana.
Lakini kuna wale wanasongesha, kuna kama Eric Omondi mambo yake, ukiangalia sasa hivi hafanyi chochote bila mpaka sababisha.
Yeye ni yeye. So mi sifanyi clout. Wao wanaweza fanya.
Umeona story ya Willy Paul na Diana?
Nimeona.
Na Diana B.
Diana B.
What ni msanii sasa hivi, by the way anapiga show kuliko Bahati.
Sasa kwa nini wanasema saizi?
Huh?
Unaona, that's why tunasema ni clout. Si angesema hizo attempted whatever hiyo 3 years ago. Pia Pozze angesema hiyo kitu alisema hiyo time. So nadhani ni timing tu zao za kumake pesa na kupush their brand.
Really? You think
That's why my issue, kama ina push views na wana make dough, the better. But kama inaumiza mtu, tuseme maybe brand yake, it's not good.
Maanake hapa unajua kuna allegations za mambo serious, eh?
Very serious. Na inaweza fanya mtu kama Pozze akapoteza endorsements na mafans wa
Especially, rape cases and stuff.
Ama ikifika mpaka sasa amesema tayari ashapoteza, unajua.
familia. Ashapoteza yeye. So kama inafika hapo, it's not good. But kama tunaweza jifanya mimi na Clemo tumepigana, lakini hatujapigana, tupate views, yeye apate views, tuna compare nasema tumemake dough, haina shida. But siwezi sema yeye ameua mtu nikaharibu brand yake ndio tupate views ama
Ngoja nikuulize. Alex, unasema kwamba unafikiri Pozze na Diana wanatafuta tu ni clout tu, hakuna kitu chochote hakuna story yote pale.
ni clout tu, ni clout tu. Kwa nini inafanyika at the same time? Huyu anajibu, huyu anafanya, huyu anafanya, huyu anafanya.
Basi na vile tu kujitetea, unajua, Really?
Hivi Christmas yao itakuwa poa sana. Sema wewe umemake ngapi? Wewe umemake ngapi Diana? Pozze umemake how much? Tuko sawa.
Hata masuala serious kama haya ya nini, sexual amelia Wisdom.
So waite Wisdom ampatie share yake kidogo. Inabidi mpaka watu wanalia, wanaweka vitunguu hapo kwa studio wanalia.
Na kufia timu.
Wisdom, by the way, nahitaji marafiki kama Wisdom.
Kufia timu.
Yaani anakuhoja analia.
Mwana anakuhoja na
So wafanye clout. Ukifanya clout na isiumize mtu, morals zake ama brand yake ni sawa.
iko sawa.
I think kutumia kitu kama rape kupush clout, I think it's too much.
That's really, and that's why I'm saying I don't think it's ni war, I mean ni clout. For me I don't think it's clout. Nice ni kama
Hii ya Mulamwah I think iko sawa.
Oh yeah.
Iko sawa. Labda ni series ana shoot. So iko sawa.
Hey, nikuulize, kwa sababu unacheza character ya polisi.
Yes. Yeah.
Do you intend to change in future? Labda uingie katika diversify labda?
But imekuwa challenge kwa sababu watu wanapenda hii sana. Nikifanya kitu ingine wananitoka kidogo, but I'll have to do it because kuna characters zingine naweza fanya napenda sana kama Masai. Masai naipenda sana. Na I think hiyo ndio nitafanya next. So I think wenye ni watchingi wakubali tu nifanye. To be diverse.
Tutakuona pia kwa Tutakuona pia kwenye video za wasanii.
Yeah.
Vile wewe unalipwa ile ama unajitolea tu.
Naweza fanya bure kweli? Ah, hapana, siwezi fanya bure. Nalipwa zote. Ni very few zenye sijalipwa.
Ngapi ushailipwa nyingi sana na nani alikulipa?
Tuseme ya Otile. Ya Otile.
Ngoma ilikuwa gani ile?
Ilikuwa inaitwaje hii yenye ilikuwa na marisasi risasi sijui nini nini. Ilikuwa inaitwaje?
Lakini msanii like video Vixen hajui.
Nimesahau. Mimi ni video Oxen.
On Oxen.
Vixen ni dem. Ya Otile nilipa vizuri.
Ngapi?
Inakaribia 100.
Nice.
Nikasema muziki una pesa.
Aya.
Yeah.
So it was a gig. It was a nice gig.
Nataka Alex Mathenge tuambie kitu moja.
Yes.
Siri ya kupata numbers kwa YouTube. Kuna watu content creators kibao wanasikiza hii show.
Yeah.
They're wondering, huyu jamaa amefikisha vipi 240,000?
242, yeah.
Our subscribers hao.
Yes.
I think ni uniqueness na consistency. Yo rusungu, consistency. Una insist. Unaona venye mtu ana insist mpaka mnamkubali tu. Alafu unakuwa unique. So alafu strangers wanakusupport more, usitegemee pia friends. So appeal to
What? Oh, usitegemee marafiki peke yake.
appeal, alafu fanya collaborations. Collaborations. Ukiwa na channel unaita Mwende, ukiwa na Clemo unamuita, mna collaborate hivyo. Yeah.
Kumekuwa na stories za kubuy views.
Yes.
Hilo ni swala ambalo liko kweli ama waga ni watu wanaongea tu?
Hiyo ni part of clout. Unajua pia kubuy views unatumia pesa. Ni kama una push video inapata more views in a day, like unatumia pesa kuiboost. So I think ni kutumia pesa tu mshindane. Me, I've made 1 million views in 24 hours.
Oh, kuiboost in other country.
In other countries, una recommend more.
That's what people call buying.
Buying views, yeah. So ni vile hatujajua. Hata leo nikitaka video yangu ipate 100K views in 5 seconds, naweza iweka hivyo. Ni pesa tu nitaekelea. Alafu iende.
Unaekelea alafu so that mataifa, maanake nishasikia Diamond akizungumzia kitu kama hicho.
Yeah. So kama Harmonize na Diamond wana compete juu ya hiyo ati hey, 1 million views in 24 hours, I made it.
Inaonwa sehemu nyingi nyingi.
Then Harmonize anatafuta budget yake, akitafuta akiweka ngoma yake, asema in 12 hours I have 2 million views.
Diana Marua akitoa ngoma yake mbaya, inaekelewa pesa, in 2 hours iko na 1 million views, anasema, "Wow, I made it."
Oh. Nyimbo zake ni mbaya kwani?
Kwani ni nzuri?
Ah, wewe uone kwa interview.
Mnacheza hapa? Ah, mnacheza hapa?
DJ, mimi sijui mimi DJ.
DJ, umecheza ngoma ya Diana? Ah, so ana push tu.
Mpaka ifike namba ngapi ndio mtu anaanza kutengeneza pesa kwenye YouTube?
Unafika 1000 subscribers, alafu kuwe na 4000 watch hours in the last 365 days. Yaani uweke content watu wa watch 4000 hours bila kulipwa ndio qualify sasa.
Uanze kupata kadoo.
Ndio YouTube waone wewe ni serious content creator.
Sasa kila mtu kijana akikaa nyumbani akifikiria hivi anakuwa content creator. Sasa kila mtu anajiita content creator, content creator. Hivi ina maana kwamba ndio ni sawa kwa sababu nafasi iko kubwa, ama unafikiri wengine tu wana
The force.
Wengine wana force, unasikia maybe kuna watu kama hawa watu wa bloggers, eh? Wengi walianza juu walisikia mtu kama Mungai Eve, presenter Ali, amesema mahali kwa interview, "Nime make this amount of money," but they don't know behind kuna training amefanya nyingi, research amefanya a lot of things kufika hapo. So na wewe unaanza kamera yako, unaanza kufuata wasanii juu ya wale wana make do. So most people wana follow cause maybe wanaona Desagu anafanya comedy, Mathenge anafanya comedy, wanaona pia wao wanaweza fanya. So the best way, fanya kitu yenye unapenda.
Okay. Aya, sasa umekuwa polisi. With that knowledge umekuwa polisi sasa. Umekutana na Clemo usiku huko na rende lake, wanatembea. Unawaambia vitambulisho hakuna. Ingia sasa, ndio huyu hapa.
We Clemo, umejiita Clemo 254 au Clemo wengine kutoka 1 mpaka 253 wako wapi?
Yeah. Yes. Ndo mimi hapa.
Umewaacha wapi? Kwa nini ulijiita 254?
Ndo majina yangu ya kazi.
Inaandikwa hivyo wapi ID yako?
ID nimeacha kwa gari.
Umeacha kwa gari ID na passport na sio ile ya picha.
Nimeacha kwa gari.
Unajua unafaa kubeba either passport ama ID.
Sijatembea nazo.
Basi uko na 50 hapo. Nikuonyeshe. Nikuonyeshe. Buy your freedom.
Ya nini?
Kama una ID na una passport, basi uko na 50 hapo.
Ya nini?
See, you have to buy your freedom.
Nasema 50?
50, eh.
50 bob.
Yeah, 50 shillings.
Clemo unatoa hongo, stop, kumbuka uko redioni.
Ndio nikuachie. Nikuache. Nikuache. Nikuache.
Kumbuka.
Ama basi fanya hivi, ukirudi kwa redio unisalimie. Unisalimie, nimekusamehe.
Acha nitakusalimia ofisa.
Sawa sawa.
Wewe mwenyewe ushawahi kushikwa?
Nzuri.
Let's talk about that.
But sijaingia cell.
Wacha. Ulikuwa umefanya makosa gani?
No. Think ilikuwa overspeeding ama overspeed, no, overspeeding ama overlapping, one of them. Gari ikiwa mpya, unajua kuna ile joto joto ya unaona watu ni kama wanaendesha gari pole pole.
Barabara.
Jamaa tu anakusimamisha, anakwambia twende hivi Central. Lakini mnaelewana along the way.
Unamhonga.
Oh.
Anakusamehe.
Unatoa hongo.
Ah, hapana, anakusamehe. But sijailala cell.
Hujailala ndani.
Aha.
Sawa. Wewe ndio wakufollow.
Alex Mathenge kwenye Facebook na pia Instagram @AlexMathenge_. Pia TikTok niko @AlexMathenge_. Zote ziko verified apart from Instagram, eh.
Okay.
So mahali kuna blue tick unanifollow hapo. Na pia kusubscribe ni Alex Mathenge on YouTube.
Okay. Okay.
Pia iko verified.
Tuko pamoja.
Over and out. Asanteni sana mazi.
Tuko mbele pamoja.
Over and out.